Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Tanzania kuanza kununua sukari kutoka Uganda, huku viongozi wa nchi hizo mbili wakikutana kuimarisha uhusiano na biashara. Baadaye tunaangazia ukuaji wa sarafu za kidijitali Afrika licha ya wasiwasi kuhusu usalama wake. Kisha kampuni ya mawasiliano nchini Ethiopia yazindua mtandao wa 5G katika mji mkuu wa Addis Ababa. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sarafu za kidijitali kama vile Bitcoin zimekuwa zikipata umaarufu katika miaka ya hivi karibuni, lakini serikali nyingi za Afrika zina wasiwasi kuhusu usalama wake. Sasa Morocco, Algeria, Libya, Zambia na Namibia zimepiga marufuku matumizi ya sarafu hizo. Hata hivyo, nchi 8 zimeonyesha nia ya kuanzisha sarafu za kidijitali ikiwemo Kenya na Tanzania. Benki Kuu ya Kenya imesema kuwa sarafu ya kidijitali inaweza kusaidia kupunguza gharama ya malipo kutoka nchi hadi nyingine. Kwa sasa gharama hiyo imefikia 8% na hii iko juu ikilinganishwa na pendekezo la 3% la Umoja wa Mataifa. Sasa Nigeria ambayo tayari ina sarafu ya kidijitali ya e-Naira sasa imekuwa nchi ya pili duniani kwa ukubwa wa matumizi ya Bitcoin ambayo haidhibitiwi na serikali. Watumiaji wa sarafu hiyo sasa wamefikia watu milioni 32. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, je, benki kuu za Afrika zinakosa fursa gani kwa kupiga marufuku sarafu za kidijitali? Tuwasikize.
Fursa ambayo wataikosa ni jinsi ya control money circulation. Tayari wananchi tunatumia Bitcoin, tayari tuko beyond kufanya transaction au miamala ambayo inahusiana na cryptocurrency. Kwa hiyo wakibani hii kitu watakuwa hawezi tena control money circulation.
Hilo si jawabu, si suluhisho. Kitu ambacho kinastahili kufanyika ni kujumuisha baadhi ya wadau katika sekta hii ya fedha na baadhi ya wanabiashara waweze kutengeneza mikakati na utaratibu utakaodhibiti utumiaji wa sarafu za kidijitali.
Sasa mwenzangu Linus Mwashigadi alizungumza naye Isaya Yunge, mwanzilishi wa kampuni ya teknolojia ya Smart Kaya inayojihusisha na utengenezaji wa spika janja zinazotumia akili bandia. Alianza kwa kumuuliza kwa nini serikali za Afrika zinasita kuidhinisha sarafu za kidijitali.
Asante sana. Cha kwanza nadhani ni uoga. Uoga kwa sababu ya usalama wa matumizi ya sarafu hizi za mtandaoni. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafanya uhalifu ama uhadaifu wa kuhadaa wananchi kwamba hii ni sarafu halisi, halafu wakinunua au wakijiunga kwenye matumizi ya sarafu zile wanakuta kwamba wameibua pesa zao na hazina uhalali wowote ule. Kwa serikali zimekuwa zinaweka uoga kwa sababu kulinda wananchi wake na mali zao ambao ni pesa zao pia.
Je, ni fursa zipi ambazo zinajitokeza kwa serikali za bara Afrika ambazo wanaweza kujipatia kwa kukosa kutoidhinisha mfumo huu kwa kikamilifu?
Fursa kubwa sana katika nchi zote za Kiafrika ni kwamba thamani ya pesa za Afrika hailingani. Kwa sasa hivi angalia rand ya Afrika Kusini, shilingi ya Kenya, Tanzania zimeshuka thamani kwa muda wa tangu COVID imeanza. Sasa faida ama ya kuwa na sarafu za kidijitali ni kwamba pesa yetu ikiwa dijitali inaweza ikawa na thamani endelevu na iliyoimarika kwa muda mrefu zaidi kwenye soko la pesa duniani. Kwa sababu cryptocurrency ipo ni kama vile iko decentralized, ulimwengu mzima wanaitumia. Kwa maana kwamba nchi moja haiwezi kuaffect thamani ya cryptocurrency. Kwa hivyo inakuwa na ubora wa kuhimili thamani ya pesa kwenye soko la kimataifa.
Sarafu hizi za kidijiti zina faida gani hasa kwa mwananchi wa kawaida na matumizi yake hasa barani Afrika, kando na ulivyoelezea kwamba inaweza kuainisha zile tofauti zilizopo za msukosuko ya kisarafu katika mataifa mbalimbali?
Faida kubwa, inafungua ulimwengu kufanya kazi ya kutuma pesa kwa haraka zaidi, kwa sababu zamani ni mfumo ambao upo ni lazima utumie Swift code kutuma pesa nje ya nchi. Lakini kwa mfumo huu wa cryptocurrency unaweza kutuma pesa muda wote ule, mtu akapata pesa pale pale, ambao ni instant payment.
Faida kubwa nyingine ni kwamba unaweka majumuisho katika thamani katika mfumo wa pesa wa wananchi wengi ambao walikuwa nje kwenye mfumo rasmi wa pesa. Unafanya hiyo ni inclusion ya currency ya watu wengi kutumia pesa ambayo ni digital. Kikubwa zaidi pia kingine ni kwamba unafungua milango mipya ya biashara na ajira kwa wananchi wa hizi nchi mbalimbali ambazo wanatumia digital currencies. Na moja mfano mzuri zaidi ni kwamba kunakuwa na exchange kati ya mtu na mtu ambazo ziko tayari salama na zina uhakika.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Kampuni ya mawasiliano ya simu ya Ethio Telcom inayomilikiwa na serikali ya Ethiopia imezindua huduma ya simu ya 5G na kuifanya nchi hiyo kuwa miongoni mwa nchi chache zenye huduma hiyo barani Afrika. Hatua hii itawapa raia katika mji mkuu wa Addis Ababa kupata intaneti yenye kasi ya mara 20 zaidi ya mtandao wa 4G. Baada ya marufuku ya karibu miaka mitatu, Tanzania imebadili msimamo wake na sasa itaanza tena kununua sukari kutoka Uganda. Hii ni baada ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini humo. Uganda itasambaza tani 10,000 za sukari ili kuziba pengo la uzalishaji wa bidhaa hiyo nchini Tanzania. Mashirika ya ndege nchini Nigeria ambayo yalikuwa yametishia kugoma kutokana na bei ya juu ya mafuta sasa yamefanya makubaliano mapya na serikali pamoja na Benki Kuu. Suluhu hii isiyo ya kudumu itahakikisha kwamba mashirika hayo yanapata lita milioni 6 za mafuta ya ndege kwa bei ya $1.15 kwa lita. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde: uhaba wa fedha za kigeni katika baadhi ya nchi barani Afrika. Tukisonga mbele, serikali ya Zimbabwe imesitisha hatua ya mabenki kutoa mikopo ili kukabiliana na kushuka kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo. Hitaji la fedha za kigeni imekuwa ikiongezeka nchini humo na kuna wasiwasi kuwa huenda sarafu mpya iliyozinduliwa mnamo mwaka 2019 ikashuka thamani. Sasa mfumuko wa bei umefikia asilimia 96.4. Lakini kirasmi sarafu ya nchi hiyo ina thamani ya dola 165, lakini katika soko lisilo rasmi thamani yake ni kati ya dola 330 hadi 400. Hapa Afrika Mashariki, Kenya nayo imelazimika kuweka kiwango cha fedha taslim ambazo viwanda au wafanyabiashara wanaweza kupata kwa siku, na kiwango hicho ni dola 50,000 za Marekani. Mwaka jana Nigeria ilikabiliwa na uhaba wa dola, hatua ambayo ilisababisha sarafu ya nchi hiyo kushuka thamani kwa asilimia 20. Awali nimezungumza naye Neema Robert ambaye ni mtaalamu wa biashara na nilianza kwa kumuuliza uhaba wa fedha za kigeni unaathiri vipi biashara na uchumi wa nchi,
Kwanza, yale manunuzi ambayo yanafanyika nje ya nchi huwa yanashindwa kufanyika kwa sababu yanategemea sana upatikanaji wa fedha za kigeni ili manunuzi yaweze kufanyika. Na unapokosa kufanya manunuzi aidha labda ya malighafi, inasababisha pia uhaba wa vitu ndani ya nchi, na hiyo inaweza ikapelekea mfumuko wa bei kwa namna moja ama nyingine.
na serikali za Afrika zinafaa kuchukua hatua gani ili kukabili uhaba huu?
Kuna mambo mengi ambayo wanaweza wakafanya, lakini nikisema kwa uchache, kuna kitu tunasema akiba ya fedha ya kigeni, na mara nyingi kazi yake pia inatumika katika wakati kama huu ambapo kunakuwa na uhaba wa fedha ya kigeni. Kwa hiyo inategemewa sana, serikali inaweza ikaingiza pesa katika mzunguko ili kuweza kutatua tatizo kwa wakati. Ingawa kama tatizo litajiendeleza kwa muda mrefu, basi serikali inaweza ikapata pia changamoto kwenye kulipa madeni yake ya nje, kuwekeza nje, kwa sababu pesa nyingi wanatumia sasa kwa ajili ya kutatua tatizo lililopo. Lakini serikali pia inaweza ikafanya vitu vingine kama kutengeneza mazingira rafiki kwa wale sasa ambao wanauza nje ili kuweza kupata fedha za kigeni, pia kuwatafutia masoko pale ambapo inawezekana. Lakini pia ningemalizia na kusema kwamba serikali zisisimame zenyewe, kwa sababu kuna kanda wanaweza wakafanya kazi kama kanda kuliko kila nchi ikasimama yenyewe kutatua tatizo, kuangalia jinsi gani huko mbele tatizo kama hili linaweza lisijirudie, lakini pia kwa wakati huo husika.
Kwa kifupi kabisa, biashara zinaweza kufanya nini ili kukabili hali wakati uhaba huu unapotokea?
Watafute njia mbadala ya kupata malighafi, kwa sababu wao wanaathirika sana kwenye kupata malighafi ya kuendeleza viwanda ama uzalishaji wanaofanya, lakini waangalie kama kuna namna ambayo wanaweza wakapata hivi vitu katika sehemu ambazo ni za karibu bila kutumia fedha za kigeni. Lakini pia wajitahidi kutafuta masoko nje ya bidhaa zao ili kuweza kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni, na waache kushikilia fedha kwa kuogopa kwamba kuna uhaba, kwa hiyo acha niishikilie, kwa sababu hiyo inazidi kuongeza uhaba sokoni.
Sasa mbio za kuokoa wafanyikazi 8 walionaswa kwenye mgodi wa zinki nchini Burkina Faso ziko katika wiki yake ya tatu. Sehemu ya mgodi huo unaomilikiwa na kampuni moja kutoka Canada ilifurika kufuatia mvua kubwa.
Ni zaidi ya wiki 3 sasa na hakuna dalili za kupatikana kwa wachimbaji madini 8 walionaswa chini ya mgodi wa madini ya zinc ulioko eneo la Pakoa unaomilikiwa na raia wa Canada. Shughuli za uchimbaji zimesitishwa ili waokoaji wapambane kuwafikia watu hao. Mvua kiasi cha milimita 125 ilinyesha chini ya saa moja na kukata njia ya kutokea nje na pia umeme na mawasiliano ya nje. Huku juu familia zimeachwa na matumaini yasiyo na uhakika wa kuwaona tena wapendwa wao. Wanasema walichosalia nacho ni kudai majibu ya uongozi, wakati wakiwatazama waokoaji wanapopambana kutoa maji mgodini kwa pampu.
On était obligé d'élever le ton.
Tulilazimika kupaza sauti zetu ili kazi iendelee, kwa sababu mwanzoni tulihisi kwamba uongozi wa mgodi uliwatelekeza na kwamba kazi ilikuwa haiendelei, na tukalazimika kupaza sauti zetu kuhoji mamlaka, na wakawasiliana na mgodi, na hiyo imefanya mambo yaanze kusogea.
Serikali ya Burkina Faso sasa imeanzisha uchunguzi wa kisheria kujua kilichotokea. Vifaa maalum vimeletwa kutoka Ghana na Afrika Kusini vinavyoweza kuthibitishia uhai wa wachimbaji.
Comme nous l'avons souhaité au niveau de la mine et que nous le constations, je pense qu'il y a beaucoup d'espoir à avoir.
Tuna matumaini makubwa kwamba mambo yatakwenda mbele kama tulivyotarajia. Hivyo tunahitaji kupata mahali pa kukimbilia haraka.
Donc il faut qu'on atteigne rapidement cette chambre de refuge et Nous avons également vérifié la chambre de refuge qui a été déjà libérée.
Pia tuliangalia vyumba vya usalama, hakukuwa na mtu. Tunaweza tu kuwa na matumaini.
Kampuni ya madini Trevali inasema wafanyakazi wengi walifanikiwa kuokolewa, lakini hawa 8 wanaoaminika kuwa walikuwa chini zaidi ya ardhi kwa umbali wa zaidi ya mita 500 hawakufanikiwa kutoka. Kampuni pia inasema inachunguza chanzo cha ajali.
Na iwapo ilikupita, mwanamuziki Robyn Rihanna Fenty maarufu kama Rihanna ametangaza kuwa bidhaa zake za urembo za Fenty Beauty na Fenty Skin zitaanza kupatikana katika nchi 8 za Afrika kuanzia mwisho wa mwezi huu. Bidhaa hizo zitapatikana Botswana, Ghana, Kenya, Namibia, Nigeria, Afrika Kusini, Zambia na Zimbabwe. Halafu kampuni ya mitindo ya kifahari ya Balenciaga imezindua viatu vya bei ya juu, na cha kushangaza zaidi ni kwamba viatu hivyo vimechakaa. Kiatu kimoja kitakugharimu zaidi ya dola 1,800. Je, utanunua? Na mtu tajiri zaidi ulimwenguni Elon Musk anasema ikiwa ombi lake la kununua Twitter litafaulu, basi atabatilisha marufuku ya kumuondoa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kwenye mtandao huo. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, niite Peter Mwangangi. Hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.